Tumekuwa na mwendelezo mzuri wa majadiliano yetu ambayo ni ya kila mwaka tunafanya. Tumeboresha kidogo mwaka huu, tulianza na kikao cha ndani ambapo tumeongea masuala kadha wa kadha na baadaye tumekuja hapa kwenye mawasilisho. Mada za leo zinaenda sambamba kabisa na malengo mapana ya nchi yetu tunapojiandaa na Dira 2050, lakini na kazi endelevu inayofanywa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukuza uchumi jumuishi, uchumi ambao haumwachi mtu nyuma, haumwachi Mtanzania yeyote nyuma. Uchumi jumuishi kwa maana ya uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais anaufanya ni ule unaolenga sekta za uzalishaji ambazo zinaajiri kwa takribani zaidi ya 75% ya Watanzania. Hapo tunaongelea kilimo kwa dhana pana ambayo ina mazao, ina mifugo, ina uvuvi na ina misitu. Kwa maana hiyo uwekezaji mkubwa unaolenga kwenye sekta za uzalishaji unaenda sambamba na theme hii ya inclusive growth pamoja na resilience. Resilience kwa maana ya ustahimilivu kwenye masuala ya kiuchumi, hilo nalo limeonekana kwenye nchi yetu kwamba hata katika vipindi vya misukosuko ya kiuchumi duniani baada ya Uviko 19, mizozo ya Russia na Ukraine, pamoja na yaliyojitokeza ya hivi karibuni ya uhaba wa fedha za kigeni, lakini nchi yetu bado imeweza kuwa nchi yenye ustahimilivu kwenye vigezo vyote vile vya uchumi mpana pamoja na uchumi wa wananchi. Kwa hiyo tumekuwa na mjadala mzuri na tunawashukuru wenzetu wa diplomats, wadau wa maendeleo, washirika wenzetu wa maendeleo wamempongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya, na wanasema bila kutumia darubini wanayaona mabadiliko anayoyafanya Mheshimiwa Rais katika kutengeneza mazingira bora ya kuvutia uwekezaji, katika kutengeneza mazingira bora ya kufanya biashara hapa nchini. Wameyaona na wameona pia uwekezaji unaofanyika katika sekta za uzalishaji. Kwa mara ya kwanza kuna miradi mikubwa ya umwagiliaji mpaka vijijini. Kuna vijiji havijawahi kupata kwa mara moja bilioni 30 mradi wa kijiji na unaolenga wakulima. Kwa hiyo wametoa rai kwamba kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais iendelee, lakini pia na zoezi kama hili ambalo tumelifanya la kuwa na engagement na wao liendelee. Kwa sisi tunashukuru, tumepokea salamu hizo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na kama serikali tuko na uwakilishi mpana hapa.
Naitwa Profesa Fortunata Songora Makene, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa ESRF. Kama mdau wa maendeleo, kuna maeneo kama matatu ambayo mimi naona ni muhimu sana kwa serikali kuyafanyia kazi, na kama ambavyo mnafahamu tumeshafanya mapitio ya dira iliyoisha na kuna maeneo mengi ambayo serikali imefanya vizuri, lakini pia bado kwenye hii dira inayokuja kuna maeneo ambayo mimi naona kwamba kuna umuhimu bado wa kuyatilia mkazo au ya kuongezea uzito. Na maeneo haya mimi kwa kikubwa zaidi nimeangalia maeneo ambayo Watanzania wengi wapo, na lakini pia katika level ambazo sisi kama Watanzania tunahitaji pia kushindana kimataifa. Kwa mfano mimi eneo la elimu ni eneo ambalo naliona kwamba ni critical katika kitu chochote. Kwa mfano hata katika mahojiano haya yanayoendelea humu ndani, wadau mbalimbali wamekuwa wakiongea kwamba nchi imefanya mambo mengi kurekebisha sera, lakini kuna mkwamo fulani. Kwa mimi kwa upande wangu nafikiri kwamba mkwamo huu unatokana na pengine uwezo wetu sisi kama watendaji. Kwa hiyo naona kwamba swala la elimu ni muhimu, lakini elimu sio tu kwenye utendaji. Elimu inaweza kuleta mambo, inaweza kuamua mambo mengi. Kwa mfano ubunifu. Elimu nzuri itawasaidia vijana wetu pia kuwa wabunifu, na wakiwa wabunifu wataweza pia kuchangia kwa kiasi kikubwa maendeleo.
Sekta mbili, maeneo mawili ambayo nimesema, kwa mfano eneo la kilimo, Watanzania wetu wengi sana wako kwenye kilimo, lakini pia bado wanalima kizamani. Sasa hivi kuna teknolojia sana zimeenda na inabidi watoke kutoka kwenye kilimo cha kawaida kwenda kilimo tunasema agribusiness, waweze kuongeza thamani ya mazao ili waweze kupata zaidi. Lakini pia hii maeneo tunasema SMEs, small and medium enterprises, Watanzania wengi sana wako huko, na hilo eneo likiweza kujikwamua kidogo, na jaribu kufikiria kama tuna Watanzania milioni 5 wako kwenye SMEs, kila mmoja akatengeneza kazi moja tu ni kazi milioni 5, si ndio? Lakini serikali haiwezi kutoa kazi milioni 5 au private sector haiwezi kutoa kazi milioni 5 kwa mwaka. Kwa hiyo mimi naona hayo maeneo ni muhimu sana kuyatengenezea mazingira, na tunapotengenezea mazingira kama ambavyo imeongelewa sana katika hichi kikao, wanasema business environment, namna ya kufanya ni kurahisisha ufanyaji wa biashara Tanzania. Na hiyo ukirahisisha sio kwa maendeleo, sio tu kwa ajili ya watu wageni, lakini pia hata kwa Watanzania wengi ambao sasa hivi ni wajasiriamali, lakini sio kwamba wameajiriwa katika sekta yote ambayo ni rasmi.
Naitwa Donald Mmari, ni mkurugenzi mtendaji wa REPOA, na majadiliano haya ambayo huwa yanafanyika kila mwaka ni ya umuhimu kwa sababu yanawaleta pamoja wadau wa maendeleo pamoja upande wa serikali, lakini pia wahisani na taasisi zingine kama za utafiti na taasisi za serikali kujadiliana katika maeneo ambayo ni ya muhimu katika kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaendelea kukua, lakini sio kukua peke yake, isipokuwa unakuwa ni endelevu na pia unakuwa ni jumuishi. Tuko katika hatua ambayo sasa tunaanza kufanya tathmini ya tulikotoka katika utekelezaji wa dira ya maendeleo ya miaka 25, na sasa tunakwenda kuandaa dira nyingine ya mwaka 2050 kama taifa. Kwa hiyo ni muhimu kwa majadiliano kama haya ili kuwe na maelewano kwamba serikali pamoja na Watanzania wanataka nini katika miaka mingine 25 ijayo, na wao kama wahisani wanaweza kuelekeza nguvu zao wapi katika kuhakikisha kwamba vile vipaumbele vya nchi vinatekelezwa na malengo ya kukuza uchumi, kuwakwamua wananchi kiuchumi, kutokomeza umaskini yanafanikiwa na yanafikiwa kwa wakati ambao tumetarajia. Watanzania wengi wanahitaji ajira, lakini kumekuwa na ugumu wa upatikanaji wa ajira hasa kwa vijana kwa sababu kumekuwa na uwekezaji mdogo. Uwekezaji unatakiwa uwe mkubwa zaidi na sekta binafsi, lakini sekta binafsi inahitaji mazingira ya biashara, mazingira ya uwekezaji ambayo ni rafiki, lakini pia upatikanaji wa nishati pamoja na miundombinu mingine ya msingi ikiwa ni pamoja na barabara na huduma za uchukuzi ikiwa ni pamoja na bandari ambazo zinaweza zikafanya uwekezaji wao na biashara zao zikawa shindani ili waweze kuendelea kupanuka na kuendelea kuongeza wigo wa ajira kwa vijana katika sekta mbalimbali ambazo ni mbadala. Tukiacha sekta ya kilimo, lakini sekta za uzalishaji kama viwanda, sekta za madini, sekta za uchukuzi, sekta hii ya sayansi kwa maana ya ICT, lakini pia sekta ya utalii, sekta za huduma ambazo zote hizo kwa ujumla zinaweza zikasababisha uchumi ukawa jumuishi, hasa kwa kuleta ajira kwa vijana wengi zaidi kuliko ambavyo iko sasa.